Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu hizi za kuitafakar na kuitadabbur Suratu Al-Hujurat, na inshallah tena tuko ukingoni wa kumaliza durusu hizi kuhusiana na sura hii. Kama tulivyozungumza jana kwamba katika aya ambayo kwamba tuliitazama jana kuna mambo mawili makubwa ya kuzingatia. Ingawa mazingatio ni mengi, lakini tunachukua yale ambayo kwamba yako dhahir na ya haraka haraka. Moja tulizungumzia jana, nalo ni suala la haya makabila, je, yana kazi gani, na kwamba tusiyechukue makabila haya kwa ajili ya kujifaharisha, kuwadharau wengine na kufanya kibri, kwa sababu kibri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba la yadkhul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, mwenye kibri ambaye kwamba ambacho kwamba ni kidogo sana, kiasi cha tembe ndogo kama atom katika moyo wake, basi huyo hatoingia peponi. Na kabla ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika al-hadith al-Qudsi kwamba al-kibriya ridai wal-azamatu izari, kwamba hii kibri hichi, hili ni vazi langu la juu na ukuu utukufu ni vazi langu la chini. Man naz'ani ahadan wahid minhuma adkhaltu an-nar au kalaman hadha ma'na, yeyote ambaye kwamba atavutiana na mimi sifa zangu mbili hizi, basi malipo yake ni kumtupa katika moto wa Jahannam. Sasa hapa kuna risala nyingine katika aya hii. Usisahau kwamba aya ni ile yenye kusema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban qabaila litaarafu, kwamba enyi watu tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja huyu Nabii Adam na mwanamke mmoja huyu Bi Hawa, na tukakuumbeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kufahamiana, mpate kujuana, lakini mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yote yaliyojificha, mjuzi wa yote ambayo kwamba yako wazi. Hivyo ndivyo aya inavyosema. Sasa hapa kuna risala nyingine. Risala nyingine ni pana zaidi. Tuna kitu leo katika dunia, na hakika kitu hicho si leo, ambacho kwamba tunakiita nationalism. Aya hii ina risala nyingine ya kuikataa nationalism ya aina yoyote ambayo kwamba si ile ya Uislamu. Nationalism ndiyo kwamba Arabu wanaita alqaumia, Waswahili huita uzalendo, lakini uzalendo uko namna mbili. Uko uzalendo ambao kwamba ni mzuri na kubalika katika sharia, na uko uzalendo ambao kwamba haukubaliki. Uzalendo ambao kwamba haukubaliki ndio ule ambao umekuwa katika sehemu nyingi za dunia. Kwa hakika ukiangalia matatizo makuu ya dunia, basi yametokana na sababu mbili hizi, moja ambayo tumezungumzia jana na nyingine ni hii. Moja au ya pili ni haya masala ya uzalendo. Masala nyingine samahani, tukizungumzia masala nyingine ni ambayo kwamba imeleta matatizo makubwa katika dunia, hahusiani na maudhui yetu ya leo, ni masala ya ugawaji mali. Ugawaji mali ukizama kwa historia nzima ndio ambayo kwamba imeleta matatizo makubwa ya dunia. Zikaja ideolojia tofauti, zikaja vikasababisha vita, Lakini hilo sio maudhui yetu ya leo. Lakini jingine ni hizi fikra za kizalendo, uzalendo ambao kwamba si wa ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka uwepo. Kwetu Afrika Mashariki na nchi nyingi za Afrika, uzalendo mbaya uliingia hasa baada ya vita vya pili vya dunia. Baada ya vita vya pili vya dunia, majeshi wale ambao kwamba wamekwenda kupigana vita huko katika nchi mbalimbali, waliporudi makwao, ikawa sasa wana fikra zile kwamba mgeni hana haki katika nchi hizi. Na mgeni huyo si kwamba mgeni mgeni, ni yule ambaye kwamba ana tofauti na asili yake. Asili ya huyu na huyu ni tofauti, ndio mgeni. Jambo hilo likapelekea matatizo makubwa katika nchi nyingi. Kwa kwetu Afrika Mashariki, Zanzibar ikawa ni mfano. Zanzibar ni mfano, na nikisema Zanzibar inaingia mpaka sehemu za Mombasa na kwengine huko. Ikawa pale Mwarabu ni mgeni, Mwarabu anyang'anywe chake, Mwarabu auliwe, Mwarabu ahame. Fikra za kizalendo. Msingi wake yule ambaye kwamba anampinga Mwarabu hakumpinga kwa sababu ya msingi ule ambao Mwenyezi Mungu anautaka, kwamba huyu anadhulumu, huyu ni mbaya, huyu ananyang'anya mali za watu, huyu anaua. Hapana, sababu yake ni kwamba huyu ni Mwarabu, mimi si Mwarabu. Sasa haya ndiyo ambayo kwamba aya hii inatuelekeza, yaani risala nyingine ambayo kwamba imo katika aya hii ndiyo hiyo kwamba enyi watu nyi, asili yenu ni moja nyinyi, baba yenu ni Adam, mama yenu ni Hawa. Na haya Mwenyezi Mungu hayazingatii, anachokizingatia ni nini? Ni ucha Mungu wenu. Sasa utaona katika masala ya uzalendo wa kidunia hakutafutwa yule nani mcha Mungu wetu ili tukawa sisi ndio tukawa pamoja naye. Mtanzania akiwa asili yake ni ya Kibantu ataungana na Nyerere na aliye mfano wa Nyerere, pamoja na kwamba yule anapiga vita Uislamu, ataungana naye dhidi ya watu ambao kwamba ni Waislamu wenzake, kwa sababu wale ni watu aina nyingine au watu wa kabila nyingine. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Waislamu leo tuko katika karne ya 15 ya Kiislamu, hatukukifahamu kitabu hichi wala hatukitendea kazi. Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Ewe Mwenyezi Mungu, watu wangu wameihajiri Qur'ani hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, pamoja na kwamba ametupa risala hizi, lakini ni risala ambazo kwamba mtu labda azipekue pekue na azifikirie. Ukisoma katika aya nyingine utakuta Mwenyezi Mungu amekupa risala ya wazi kuhusu masala hayo, kwamba chenye kuzingatiwa si udugu wenu wa damu, chenye kuzingatiwa ni udugu wenu wa dini kwanza katika Uislamu. Muislamu wa Uganda ndugu yake ni Muislamu yoyote, akiwa Tanzania, akiwa Kenya, akiwa Burundi, ndio ndugu yake. Muislamu wa Zaire ndugu yake Muislamu wa Zanzibar na kwingine kote. Kwa nini tena itokee kwamba achukuliwe Muislamu kule aje amuue mwenzake huku? Hizi aya hatukuziona, haya maelekezo hayajatufika. Kuna watu wanafurahisha. Siku moja kuna kijana mmoja namjua Unguja, yeye ni mtu wa Tanganyika, Tanzania bara kule, alikuja Unguja pale kwa kuja kusoma. Sasa kama mnavyojua ile nchi ya Zanzibar inapigwa vita. Sasa kuna mmoja katika hao mamishini hao kutoka bara kuja pale, akamwambia yule alipomwona mbara mwenzake kwamba bwana, si nchi tuchukue nchi hii, yani Zanzibar. Ambapo nakwambia ni hakika eh?
Namjua mpaka mtu mwenyewe namjua. Lakini yule mtu na imani yake, Muislamu na imani yake, akamwambia hapana, mimi hawa ndo ndugu zangu Waislamu wenzangu hawa Wazanzibari. Kwa hivyo yule ikawa hana cha kusema tena. Na tunashukuru alhamdulillah, wako Watanganyika wengi bara ambao kwamba wanaonesha kuwa pamoja na ndugu zao Waislamu popote walipo, wakiwemo Waislamu Zanzibar. Na hivi ndivyo inavyotakiwa, Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo aya inatuongoza katika kuacha ule uzalendo ambao kwamba hauna maana, uzalendo wa kikabila, uzalendo wa kikabila, kwamba sisi sote asili yetu ni moja na kinachozingatiwa ni dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura At-Tauba, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, enyi mlioamini, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa ndio vipenzi, ikiwa wao watapendelea zaidi ukafiri kulikoni imani. Ikiwa wao ni makafiri, nyinyi ni Waislamu, basi hao musiwe pamoja nao. Qur'ani inatuelekeza hivyo. Alafu akaendelea akasema, waman yatawallahum minkum faulaika humu dhalimun, na katika nyinyi kuwa atatokea yote wakawapenda hao, basi ujue kwamba hao ni katika madhalimu wao. Halafu akasema, qul in kana aba'ukum wa ikhwanukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha ila akhir aya. Sema ikiwa baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, koo zenu na mali mnazozipenda, mpaka mwisho wake akasema kwamba yote hayo ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi ahabbu wa jihadin fi sabili wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Ikiwa nyie kwa nyie hayo ndio mnaona mambo bora hayo kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufanya jihadi katika njia yake, basi subirini mpaka Mwenyezi Mungu alete habari yake, mtaona. Aya inatuwekea wazi kwamba udugu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzingatia ni udugu wa imani, ndio jambo la kwanza. Kwa hivyo, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kuna risala hiyo ndani yake, risala kwamba tuzingatie uzalendo wa imani, si uzalendo wa jiografia, si uzalendo wa rangi, si uzalendo wa asili, bali uzalendo wa imani ndio jambo la kwanza. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Huwezi kukuta watu ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini siku ya mwisho, halafu ikawa wanampiga vita, wanampenda mtu ambaye kwamba anampiga vita Mwenyezi Mungu, anampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata ikiwa watu hao ni baba zao, ikiwa ni watoto wao, wakiwa ni ndugu zao, wakiwa ni koo zao. Watu wa aina hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndio ambao kwamba kawaandikia imani katika nyoyo zao, hao ndio waumini wa kweli. Katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mathalu lmuminin fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu ljasadi lwahid idha ishtaka minhu shay au idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu ljasad bisahar walhumma. Waumini hawa mfano wao ni kama kiwiliwili kimoja katika kupendana kwao na kushikamana kwao. Mkono ukiuma mwili mzima unauma, jicho likiuma mwili mzima unauma na unakesha, huwezi kulala. Hivi ndio mfano wa waumini walivyo. Hakuna katika Uislamu Muislamu wa Nigeria na Muislamu wa Tanzania na Muislamu wa Omani. Hakuna kitu hicho ndugu Waislamu. Hakuna katika Uislamu Muislamu mweupe na Muislamu mweusi na Muislamu mwekundu. Kitu hicho hakuna ndugu Waislamu katika Uislamu. Haya mambo ambayo kama kuja kupandikizwa ni kwa tumekuja kupigwa vita, na kupigwa vita wenyewe tukawa tunajipiga vita wenyewe. Sasa mapinduzi ya Unguja wale wafanya ni Waislamu wenzetu. Nyuma yao kweli kulikuwa na force tofauti, nguvu tofauti zilikuwepo huko nyuma huko, Waliotekeleza ni Waislamu wenzetu, watoka Tanga, watoka wapi, watoka wapi, wakaja kwa Waislamu wenzao, kwa ule uzalendo ule ule unaoitwa uzalendo wa kikabila ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaukataza. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya Qur'an inasema kwamba wal fitnatu ashaddu minal qatl, na katika nyingine wal fitnatu akbar minal qatl. Hizi fitna ni nzito zaidi, mbaya zaidi kushinda kuua. Taban ina tafsiri yake kwa maulama, hana tafsiri moja kuhusu kufasiri aya hii, lakini maana ya dhahiri ya juu juu ndio hiyo, kwamba huu fitna ni mbaya zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mlango huu, aliufunga kabisa, mlango wa kulingania masala ya kabila, masala ya kabila kuyalingania yale Mwenyezi Mungu aliyafunga, Mtume aliyafunga kabisa. Mara moja alikuwa masahaba, Mtume na masahaba zake wako vitani, akatokea sahaba mmoja, wakazozana masahaba wenyewe kwa wenyewe, mmoja akampiga mwenzake kwa nyuma huko, akampiga. Sasa alopigwa ni yule ni sahaba Madina, Ansari, alompiga ni Muhajir. Sasa yule akaghadhibika yule Ansari, alipoghadhibika ikawa Ansari yule akaanza kuwaita maansari wenzake sasa, maansari zamani alotumia, yani kama leo mimi hapa nipigwe niite mazuri mazuri wenzangu naita wote, au atoke mwingine kama ni harusi kapigwa maharusi dhidi ya nani, kwamba anakushanya wale dhidi ya kabila nyingine. Kwa hivyo na huyo naye kaita maansari, ili wale maansari wawe dhidi ya nani, vita vianze baina maansari na nani na muhajirina wenyewe kwa wenyewe masahaba wote. Mtume sallam akatoka akawaambia kauli kubwa, ambia ma balu da'wa ahli aljahiliya, mna habari gani nyie? Vipi, kwa nini mnaanza kufanya wito wa kizama za kijinga, zama za ujahili? Yani wito wa kikabila. Wito wa kikabila ni mbaya katika Uislamu, haukubaliki. Wito wa kikabila katika Uislamu haukubaliki. Yani hawa ndio ile tribal nationalism. Hii nationalism wamegawa sehemu nyingi, ukisoma wenyewe katika utakuta nationalism, sijui Islamic nationalism, sijui tribal nationalism, sijui kitu gani nationalism, tele wamegawa uzalendo wa kikabila. Kwa hivyo Mtume sallam kafunga pale pale, akaambia huu ni wito wa kijahilia. Kisha wale watu wakamueleza vile ilivyokuwa, akaambia ni habari yenu, akamweleza kwamba huyu kampiga huyu, kampiga huyu. Mtume sallam akamwambia da'uha fa innaha khabitha, wito huo uache kama ulivyo, usije kufanya kitu hicho, huo ni wito mchafu kabisa, huo haufai, mambo ya kijahili. Haya mafunzo haya kana kwamba alikuwa hayapo katika jamii zetu za Kiislamu. Ndio maana siku zote wanaambia kwamba ingelikuwa wale kule kwetu kuliko Uislamu umeingia unavyotakiwa, watu wakafahamu, hata hayo mapinduzi yangetokea yasingechukua nature hile, yasingekuwa namna hile. Ile ni kukosa kujua Uislamu, kukosa kujua mafunzo ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Muislamu anaondosha kitu kibaya, analeta kitu kizuri. Ndio Muislamu anaofanya. Si kwamba unaondosha kitu kibaya kwa kufanya ubaya zaidi mara mbili. Huo sio Uislamu, wala Uislamu haukufundisha hivyo. Kwa hivyo Mtume sallam kafundisha hivyo. Na halafu katika riwaya nyingine, yule mtu aliyompiga mwenzake na Mtume akapata ile habari, Mtume akaambia fala bas walyansuri rajulu akhahu dhaliman au madhluma, hakuna ubaya kama kafanya hivyo mtu Muislamu amsaidie ndugu yake, akiwa ile ndugu yake kadhulumu amsaidie, ikiwa kadhulumiwa amsaidie. Alafu akafasiri mwenyewe akasema kwamba in kana madhluman falyanhah, Akiwa kadhulumiwa basi amkataze. Akiwa samani, ikiwa in kana dhaliman falyanha, ikiwa ni yeye kadhulumu amkataze, ndio umemsaidia pale. Ikiwa akifanya jambo baya unamkataza, ushamsaidia. Fa inna lahu nasr, hapo ndipo ndo kamsaidia, hapo kamsaidia. Wa in kana madhluman falyansuru, na ikiwa yeye kadhulumiwa amsaidie, amtetee. Ndio hivyo Uislamu unavyotaka. Na katika hadithi ambayo kwamba kaipokea Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi katoa onyo kubwa zaidi kuhusu masala haya, uzalendo wa kikabila. Nazungumzia uzalendo wa kikabila ambao kwamba umekatazwa na Qur'an na Sunna. Tunarudi pale kwamba tumekuumbeni kutokana na Adam na Hawa, lakini hayo si mazingatio. Chenye kuzingatiwa ni kwamba nini, nani mcha Mungu. Kwa hivyo wewe kama ni kabila fulani, kabila fulani, Mwenyezi Mungu hazingatii hilo. At-Tirmidhi amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallam akisema kwamba man idda'a da'wa al-jahiliya fa innahu min jutha jahannam, atakayelingania, atakayewita wito wa kijahilia ndio huo wa kikabila, ukafanya watu yani kutia, una instigate, unachochea watu kwa misingi ya kikabila kwamba wapigane, kwa misingi ya kiwatani, ya kinchi, misingi yote inaingia hiyo, ya kifamily wapigane. Basi Mtume sallam asema hawa ni katika kundi la moto wa Jahannam. Tena akaulizwa wa in salla ya Rasulullah wa sam, hata kama mtu anasali na anafunga? Mtume akaambia wa in salla wa sama, hata ikiwa anafunga na ikiwa anasali, basi moto wa Jahannam. Kwa kufanya nini? Kulingania tu wito wa kikabila, mambo ya kikabila. Kabila yanakusudiwa ukachochea chochea ukabila, watu wakapigana kwa uwana hilo. Kwa Mtume sallam akasema tufanye nini? Akatoa ushauri akasema, au akatoa mafunzo yake, fad'u bid'wa Allahi alladhi sammakum almuslimina almu'minina ibadallah, nyinyi linganieni, itaneni ule wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amekuiteni nyinyi Waislamu waumini waja Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba mafunzo yanatufundisha. Na hii ni risala ya pili ambayo kwamba imo katika aya, risala juu juu tu ghafla ghafla. Risala ni nyingi, kama kwambieni, hatuchukui kila neno ni risala, kila herufi moja ni risala. Hivi ndio Qur'ani ilivyo. Lakini risala ya haraka haraka na juu ni hizo mbili. Na risala leo kama mlivyoona ni kwamba Mtume sallam au Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakataza hii nationalism iliyojengeka katika misingi ya kikabila, katika misingi ya kinchi, misingi ya kijiografi, Mpemba, Muunguja, sijui haya hayakubaliki katika Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.